Huku vyombo vya usalama vikiendelea na uchunguzi kufuatia kisa cha mauaji ya watoto wawili wanaoshukiwa kuuawa na baba yao mzazi eneo la Nakuru, mauaji yanayosemekana kutekelezwa Jumapili, bado familia ya daktari huyo James Gakara haijaamini matukio ya siku hiyo na ni nini kilichopelekea daktari huyo kuwaua wanawe, kama anavyoeleza dada yake James Gakara.
Wakati wa kifo za wazazi wangu tu ndio niliona ako disturbed, ndio niliona ako na stress, na we walked with him together in it. Hii mambo mengine ni kama tu ile mambo ya kawaida, unaweza kuambia mtu maybe uko na shida ya fedha fulani, naye anakuambia maybe napitia ugumu, mnashare. Hakuangi na hizo shida zingine zote za kusumbuana na mtu, na ni mtu anapenda familia yake sana, kiwango anaweza kufa akipigania familia yake. Yangu ya mwisho tukiongea, alikuwa tu mtu ana feel life is coming good for him. Yeah, sikusikia mahali akiwa na shida yote. No, nilisikia akisema kila mtu kuna wakati wake wa kukumbukwa na Mungu. By the way, mahali brother yangu alikuwa amefikia ni the best place of his life. Yeah. Ni ile mahali pazuri angefurahia, hata at least angesema at least niko mahali.
Polisi wanasema walifika eneo la tukio na kukuta watoto hao wa miaka 5 na 3 wakiwa wamefariki. Daktari Gakara ambaye ni baba yao na anayeshukiwa kutekeleza mauaji hayo alikuwa amepoteza fahamu wakati polisi wakiwasili eneo la tukio, na sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nakuru.
Took the initiative to visit the place at about 10:30 p.m., only to get that he had locked himself up in the house, and we decided to break the house so that we could identify what actually was taking place. After efforts to call out and with no response, we broke the house, only to get that there were two kids who had already died, and the father to the kids had also been in an unconscious situation.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka.